Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Yaani sasa hivi kashakuwa professional. Ukiingia ndani tu unaikuta maiti imelala. Anakulazia kabisa, unaiona msanii hapo. Kuta maiti pale.
Ina maana Kadudu ameua tena?
Ameibeba ile maiti niliyoua mimi, kaitoa kule kwangu, kaipeleka kwake. Umeona mchezo unapokuwa mzuri hapo? Ina maana kwamba mimi keshanitolea matatizo, kayahamishia kwake. Sasa mimi ninachokifanya, amenigea njia nyeupe. Mguu wangu kwenye mkono salama wa sheria. Moja kwa moja ninakwenda polisi kutoa taarifa, wa mchote wa akanye debe. Full stop. Yeah.
We, ni kuona uende polisi. Hakuna kwenda polisi.
Hey.
Sawa? Na nikuone tu miguu yako hii uende polisi. Umenielewa? Na kama mimi ni mama yako nilokuzaa nikakuweka tumboni miezi 9. Nikuona tu miguu yako hiyo uende polisi.
Mimi kikubwa zaidi kinachoniumiza ni wewe kukosa kazi, Shemu.
Kiukweli shemeji, nahitaji sana hii kazi. Yaani kama nilivyokuambia kwamba hii kazi yani ndio ilikuwa kula yangu, ndio ilikuwa kuishi kwangu, yani ilikuwa ndio kila kitu. Lakini sasa nimeikosa, inaniuma. Lakini kwa upande mwingine pia naona shemeji kwamba hata nyinyi kama mna mtafaruku, yani sikujua kumbe hata nyinyi wenyewe pia mpo kwenye situation mbaya na blaza.
Ni kweli yani tuko na matatizo makubwa sana, sio kidogo. Yani lakini mimi ugomvi wangu mimi na yeye hauhusiani na wewe hapo.
Pindi narudi nyumbani naenda kushika ile simu, cause password ya Doti naijua. Kufungua mule ndani, nilichokutana nayo, Yesu.
Wewe.
Nilivyokutana navyo mule ndani, hawa watu wawili hawafanani navyo, ambao ni wewe na Kadudu.
Hebu nikuulize swali. Naomba nikuulize swali. Umeona nini?
Mauaji, mnaua, mnamchimbia mtu, mnamzika bila msiba wala vilio. Na mpo wakavu, yani mpo wakavu, yani hata mshtuki wala
Wewe. Hebu naomba upunguze sauti unapokuwa kwenye nyumba za watu, kwa sababu kila nyumba ina mipaka yake na sheria yake. Punguza sauti kwenye nyumba za watu. Sawa.
Kwamba umekuta mkono wa mtu alafu hamna kitu chochote. Kwa hiyo una nani, umeleta taarifa za uongo polisi, si ndio?
Afande, hapa itakuwa wamemfukua tu afande hapa.
Wewe
Kweli itakuwa wamemfukua. Mimi nimemuona.
usinitanie.
Nimemuona kweli afande. Mimi nitakutaniaje?
Yuko wapi?
Wamemfukua hapa, alikuwepo hapa. Hapa si alikuwepo hapa, si nilikuja hapa nikaona, mimi nikaona mkono, nimeona kweli mkono afande hapa. Hapa mimi hapa kwa sababu nilivyochimba mimi sio kama hivi. Hapa kutakuwa kafukuliwa tu hapa. Kuna mtu kafukua hapa.
Kwani nani anaishi hapa?
Hapa nilivyokuja kuna kaka mmoja nilimkuta pale, nikamwomba naomba nipitishe bomba, akaniambia basi hapo pitisha. Lakini mimi nahisi kwamba yule inawezekana akawa amemfukua. Kwa sababu nilivyomuona ona tu hata sura yake vizuri, sio yani hata kama unamuona ya afande sio mtu mzuri, yani sura tu inaonekana tu. Yule itakuwa yule yule.
Twende tukamwangalie.
Mimi kabisa nimemuona mimi hapa afande bana.
Dakika.